Tumbaku leo hii tumeona gredi zake pale karibu dola mpaka dola 3.5, dola 3.4. Hayo ni mafanikio makubwa sana, hongereni sana wana Mtanila. Lakini swala lingine ni kishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kutengeneza ilani bora na inayotekelezeka, ilani ambayo imeshiba na sasa inaandaliwa nyingine mwaka 2025 2030. Kwa hiyo tuamini kwamba kwa kuwa 2020 mpaka 25 kwenye zao la tumbaku tumepiga hatua sana. Hata uzalishaji mmeona tumetoka kwenye tani 8,000 mpaka tani 16,000 mpaka 18,000. Haya ni mafanikio makubwa sana. Kazi yetu sisi viongozi ni kuhakikisha tunakuwa tunawasimamia wanunuzi walete bei nzuri ili watu waweze kuoga mamilioni. Hapo vipi? Lakini jambo lingine ni washukuru sana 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 wanunuzi wa tumbaku, wananunua vizuri. Kwa wale wanaofika dola 3, dola 2.5, dola 2.4, tunawashukuru sana na tuwapige makofi mengi sana wanunuzi wote watatu.
Leo tunazindua rasmi uzinduzi huu kwenye masoko yetu ya tumbaku, uzinduzi ambao umeenda umegeuza sekta ya tumbaku hii kuwa mafanikio makubwa. Sasa hivi tunapozungumza, sekta ya tumbaku imepiga hatua kubwa baada ya serikali hii ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kusikia kilio cha wananchi ambao sisi walikuwa wanatutuma. Mimi wananchi walinituma mwaka 2020 kuja kuomba kura, kuja kuwaeleza changamoto wanazokutana nazo ikiwemo bei ndogo, lakini makampuni machache. Lakini serikali sikivu imeyasikia. Leo hii tunapozungumza tuna makampuni takriban 6 kwa nchi nzima, na kwa yetu ya Chunya tuna makampuni matatu. Haya ni mafanikio makubwa sana. Lakini jambo la pili, uwepo wa makampuni haya umepelekea ushindanishi wa bei kuwa mzuri, na ndio maana wastani wa bei sokoni umeweza kuwa kwa kuwanufaisha wananchi wetu hawa wa Chunya, lakini pia kwa Tanzania kwa ujumla. Tunawapongeza makampuni, mnafanya kazi kubwa, lakini pia tunaomba mfanye kazi kubwa zaidi, mtende haki kwa wakulima wetu hawa, ushindanifu uweze kuwa mzuri. Ushindani ukiwa mzuri, manufaa yanaenda kwa wakulima wetu, na wakulima wanaponufaika kwa bei nzuri, ndivyo uchumi wa mtu mmoja mmoja unavyokuwa, lakini pia uchumi wa eneo letu hili na wilaya yetu na Tanzania kwa ujumla unaweza kuwa mzuri zaidi.
Mwaka huu tumekuwa na makisio makubwa kutoka kilo 800 hadi 700 zilizopita tuna kilo milioni 16, kutoka kilo milioni 8 au milioni 7, safari hii tuna milioni 16, tukijumlisha na Songwe ni milioni 18. Ni uzalishaji mkubwa ambao tunaona kutakuwa kuna tija kubwa kwa wakulima, lakini hata kwa halmashauri yetu na serikali kwa ujumla. Sasa uzalishaji huu tunapaswa kuwa makini na kupeana elimu kwa maana ya mazingira. Ukataji wa miti utakuwa mkubwa. Nitoe rai kwa viongozi mbalimbali mnaosimamia mnyororo mzima wa biashara ya tumbaku, tusaidiane sana kwenye kuangalia mazingira. Upandaji wa miti tutaangalia kwa makini sana kwa vile vyama ambavyo vimepanda miti, kwa sababu tunatarajia kuwa na makisio zaidi karibia milioni 30 na zaidi. Kwa hiyo tusipokuwa makini kwenye uangalizi wa miti na ukataji wa miti ukawa ni holela, tutapoteza mvua kwenye wilaya yetu, itageuka kuwa jangwa, tutapoteza uzalishaji wa nafaka na mazao mengine. Kwa hiyo niwaombe sana, hii ongezeko la makisio ya tumbaku liende sambamba na upandaji wa miti, lakini na kuwa na tahadhari ya matumizi ya miti. Taasisi yetu ya TFS tunaomba na wao wawe na mabadiliko katika kuangalia hili, kuangalia katika uvunaji wa miti.
Sisi tumeanza na masoko vizuri na nina imani tutaendelea vizuri. Nawashukuru sana makampuni yote matatu ya ununuzi wa tumbaku, Mkwawa, Premium, Magefa, kwa changamoto ambazo wamezileta kwenye masoko mwaka huu. Kwa kweli sijasikia malalamiko popote. Lakini pia nashukuru sana kwa wawekezaji wetu, wadau wetu, mabenki. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mabenki tuko nao bega kwa bega, utafikiri na wao wanalima tumbaku. Kwa kweli wametusaidia, wametuwezesha, kila tunapolia wanatuwezesha. Na ndio maana vyama vyetu vimesimama na vinakwenda, na sisi tunajiamini, tunalipa mikopo yao kwa 100%. Nina miaka miwili na nusu kwenye uongozi wangu, mpaka sasa hivi sijaona chama ambacho kimelaza deni. Vyama vyote vimemaliza madeni kwa 100%, labda itokee huko mbele.
Naiomba serikali kupitia mtiririko wa mnyororo na ushauri wajaribu kuitazama fedha hii. Ni bonus ambayo inamrudia mkulima mwenyewe moja kwa moja kumsaidia katika bajeti za kuendesha maisha nyumbani kwake, si bajeti ya viongozi wa ushirika. Inamlenga mkulima mwenyewe moja kwa moja. Lakini kupitia tamko la Mheshimiwa Waziri tarehe 14 mwezi huu limejaribu kutuumiza sana sisi wakulima. Hii fedha inamlenga mkulima moja kwa moja. Makampuni haya au viongozi mbalimbali, mabenki na watu wengine wamekuwa wakitoa ahadi za kumuinua mkulima. Sasa wanapotolewa amri ya kusitisha zile ahadi wanazotamka, inatuumiza sisi wakulima. Fedha hii ingenisaidia mimi kuweka bajeti nyumbani kwangu, nikasaga na kuhudumia familia yangu kutokana na uzalishaji wangu. Leo ninanyang'anywa na kusema iende kujenga mabani. Haya mabani ni ya nani?
Supermed Sanitary Pads feel different.